Oh, Mary Kamene, mimi msinichukie ni kuongea ukweli. Mimi niko malaya mkubwa wa town, na kitu ya kwanza mimi hii kitu nimeuza sana na ina faida. Mimi kuna mtu anaweza kuwa hapo anioe kama bibi yake, nampikia namfulia, na watoto wasome na wakule na wasiai kosa kitu ya kukula siku zote. Sawa. Mimi nilipata ukimwi nikitafutia watoto wangu ndio wasikose kitu ya kukula. Nikashika zile virusi za ukimwi, watoto wangu ndio wapate kitu ya kukula. Usinijudge na usinichukie, mimi ni mtu kama wewe. Mimi niko tayari kuolewa, nilee watoto wangu wakule, wasome na nipate pahali pa kupumzika. Kama uko tayari, namba yangu iko hapo, iko ready, nitafute, utanipata. Wanaume wa Nairobi nyinyi, msirudi kunipigia simu tena mkisema unataka kuma. Msirudi kunipigia tena simu mkitaka mnataka kuuziwa kuma. Mimi si malaya. Nyinyi wanaume wa Nairobi msirudi kunipigia simu tena. Mnatuitanga malaya na nyinyi ndio malaya. Nani anatafutanga mwingine? Na msirudi kunipigia simu tena. Mimi si uzangi.
Na uniambie na usinifiche, sawa?
Ndina mukingo waingira
Tulia nikuulize. Tuulize. Umeniambia ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa wapi?
ukimwi.
Na unaenda wapi saa hii?
Kujiuza. Haya. Effect na makeup.
Uuzie nani?
Mmoja atakubali.
Ukiwa na hiyo ugonjwa?
Hey. Madeji podo ya teke teke. Kai motu ma ege amotu. Oke agwo nige akwa. Wanihurumie. Mboka hivyo.
Na ulitoa ugonjwa wapi?
Nikitafutia watoto sijui nitoa wapi.
Wa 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 wa. Mazee, historia ya huyu madamu inashtua sana. Yaani anajua yeye mwenyewe ako na virusi vya ukimwi na anaenda tu pale street mazee. Kutafuta unga atafutia watoi mazee, but hatufai kumjudge kwa sababu mazee unapatanga life, yani unapatanga life imekuweka in a certain position hadi hakuna kitu huwa inakushtua, especially for single mothers. Unapatanga yani hana mtu yeyote wa kuprovidea watoto wake, so unapatanga maybe hazi yake alididingi ama ako rumande ama amefungwa jela ama unapata misfortune yote ili happen, so ikafanya ni yetu, yeye ndio baba, yeye ndio mama, unaona mazee story.
Mimi naitwa Mary Kamene. Sasa hapa niko kupikia watoto wangu, nioge, niende nipige umalaya, mimi napiganga umalaya. Na nimeshaathirika na ugonjwa ya ukimwi, nikitafutia watoto wangu ndio wasilale njaa. Sasa kwa saa hii hii unga nilikuwa nimetafuta ya jana imeisha, hii ndio imebakia tu, na ndio hii hapa nawapikia, nirudi nitoke niende nikatafute ya kesho.
Lakini kuna watu wanasema ati nimekuchukua video kama hutaki.
Hapana, video ni mimi nilisema nichukuliwe niweze kusaidika kwa ajili nimechoka.
Abu ambia watu si mimi nilikuchukua kwa bila idhini yako.
Ni mimi nilimwambia anichukue niweze kusaidika. Si yeye alinichukua kama sijui. Ni mimi nilisema nichukuliwe.
Si watu wamenitusi.
Wasikutusi. Mimi ndio nilisema nichukuliwe ndio niweze kusaidika, nitoke kwa shida. Wanakutusi na mimi ndio najiuzanga, si wewe. Wewe ni unisaidie, unichukue video watu waweze kunisaidia. Watoto wangu waishi maisha mzuri. Na wasijaribu kutusi Bazu. Bazu ana makosa na mwili ni yangu. Lakini kwa saa hii nimechoka. Naomba mnisaidie.
Umechoka juu ya?
Nimechoka kutafuta, nimetafuta miaka mingi. Ni ndiakinogire ona kĩngĩkorwo nĩ kĩaragia gĩkĩ. Ai, kĩngĩaririe tene. Ona mũndũ nĩakinyaga handũ akanoga, unachoka na hii kazi. Hadi mwili yenyewe imeshachoka.
Umechoka, unafika pahali na bado naendelea na kuzeeka. Sitaishi na hiyo kazi. Watu wangu wameshakuwa wakubwa. Hiyo kazi nataka nisimame hivyo, niweke kazi na watoto wangu waendelee na maisha mzuri. Na ndawabariki.
Ni venye sitaki kuonyeshana watoto wako. Ama niwaonyeshane?
Si waoneshane?
Hapana, si vizuri.
Kwa nini?
Si vizuri. Semeni hai. Semeni hai watoto.
Hai.
Mko fiti? Eh. Sasa unaachaga kama umewapikia.
Na tanga nimewapikia hivi wasilale njaa. Na acha wameshiba, naoga natoka naenda. Usiku narudi saa 10, saa 8. Na hata walalangi wakiniogojea mamao labda ameuliwa. Yaani wanakuanga na stress walalangi.
Ukuja na pesa ngapi?
200 ama saa zingine na nakosa. Na sasa nimenyeshewa usiku mzima nikizurura kwa barabara. Kama nimekosa client. Mara unakaribia mtu anaona unakaa shetani. Hadi wewe mwenyewe unasimama hivi unajiuliza, kwani nilikosea Mungu na nini? Unafikanga pale unaona afadhali Mungu akuchukue.
Na wewe kwenu ni wapi?
Tala Kangundo.
Kangundo pa?
Hapa tu. Pali pa 200. Na namalizanga hadi miaka hadi 5. Naendanga tu ushago kuzika mtu.
Kwenu ni Kangundo wapi?
Tala Katangini.
Katangini. Jirani zako ni nani?
Akina Wanzela.
Wanzira ni nani?
Wanzela ni sasa huo ni masista za maadhi. Haya. Mimi jirani yangu ni Ani Mutheu. Naona ngadi kama ndiye aniroganga ni aridhirikange hivi. Anakuanga mchawi. Sana mashida napitianga hapa naona ngadi kama hata alinicross. Kwa ajili maisha mengine unahangaika hivi, hao ni watoto ulipewa watoto wazuri na Mungu. Unashindwa kwani ulikosea Mungu na nini?
Hebu tuende mahali pale unalalanga. Twende, simama tu.
Twendeni, twendeni.
Nani? Acha wapike. Wewe endelea kupika nani?
Twende, kaeni hapo, angalieni.
Mkorino. Acha apike. Wewe endelea kupika tuende nini?
Angalieni ugali.
Kwenye unalalanga.
Hebu toka mbele yangu.
Hodi.
Karibu. Huku ndio kwangu sasa. Toa ujinga hapo. Huku ndio nyumba yangu, ndio napumzikanga nao watoto wangu. Hapa ndio kitchen, hapa ndio wanalalanga. Naomba tu hata kama mtu ajitolee abai tu kitanda, walalange juu, watoke chini. Naweza wabariki sana. Mtu tu ajitolee tu. Hii ndio tunapumzikanga, kule ndio jikoni. Sasa ile stove haina mafuta ya taa, naendaga sana napika na hizo kuni. Hii ndio jiko yangu.
Na venye uko mrembo.
Hivyo maisha iko hivyo. Kwa ajili ukijiachilia tena ukae shosho, hao watoto hawatapata kitu ya kula, lazima uoge, ukuwe rafiki na maji.
Kororia kororia.
Korori ya Moroko.
Atia atia.
Kwanza nikibebaka kibeti kangu.
Abu.
Hey. Hey. Aka. Yudi nishika kamogoka mimi. Mimi naendanga. Na hata sijui kwenye naenda. Naenda mimi, naendanga huko. Nawaambianga walale. Nimeshiba. Kani hapo. Nikatafuta za kesho. So mimi nazurura hivyo na kasweta hapa.
Sasa hivyo ndivyo unabebanga
Nikinyesha navaa kasweta kangu.
na makeup zako.
Na makeup zangu ndio hizi hapa. Ndivyo nimekuwa mrembo hivyo. Hizo ndio makeup zangu. Najipodoanga hivyo. Hata hiyo ndio biashara yangu sasa.
Sasa hii ndio biashara yako. Stoko ukienda kuuza nini unauzanga?
Sasa nikioga nikijipaka hivi mtu anaweza dhania hata naombanga mtu 10 bob. Anakuambia hata kunipima akili. Hiyo urembo umejipaka ni ya 10. Na sasa nataka tu niongezee 10 nyingine nipate fare. Hiyo ndio maisha nakaa.
Hey, Mutheu. Hatunaitwa nani?
Mary Kamene.
Mary Kamene kutoka Kangundo.
Kutoka Kangundo, Katangi.
Ati jirani yako ni Mutheu?
Ani Mutheu unaona kama ndiye aliniroga mimi.
Ani Mutheu.
Naishingia hapo kuhangaika. Nikae hapa, hiyo ndio job.